Kumiliki gari, I mean kumiliki gari na kiwanja, yaani ujenzi.
Eh, ndio.
Ngoja niweke hii sawa. Ujenzi na gari, unaanza nini?
Gari.
Unaanza gari.
Kwa sababu kwa muda huu nyumba sihitaji sana kwa sasa hivi.
Sasa wewe ni wewe, hili swali nisingekuuliza wewe.
Sasa si kila mtu ulitaka majibu yetu yafanane.
Wewe ni wewe, hili swali nisingekuuliza wewe.
Sasa si kila mtu ulitaka majibu yetu yafanane.
Hii swali nisingekuuliza wewe. Hapa nimekosea kuuliza. Nikiza, hebu kaa hapo. Nikiza.
Naam.
Gari, ujenzi na gari
Relax, utauliza. Relax.
Ngoja. Gari?
na ujenzi. Unaanza nini?
Hiyo inajulikana kaka. Yaani hiyo mimi siwezi enda site na mguu. Siwezi. Yaani site na mguu?
Haya sasa.
Niendaje site na mguu?
Oh, wewe nisingekuuliza. Oh, una maana. Oh, kwani unajua usinunue, hatununui vitu kwa kukariri, tunanunua vitu kwa uhitaji.
Sasa kwa nini mimi unajua lengo la kuuliza hili swali?
Kwa uhitaji. Yaani unahitaji nini kwa muda huo ndo unanunua
Yaani
Lwambano
kitu.
sasa
anahitaji nyumba muda huu.
Kama unahitaji nyumba basi mi nyumba yangu hivi, unajua siku zikienda sana unaweza ukawa
kama mnaniruhusu nimpigie mtu simu hapo. Natamani nimuulize swali hilo hilo Erasto Vedasto, afu nimwambie Erasto.
sasa nyumba sasa, unajua kuna watu wanapenda makazi.
Vedasto ni nyumba inajulikana. Hata unahitaji kumpigia, unajua nyumba.
Kuna watu nyumbani kwao hawakai hata sana. Yaani ni sehemu tu ya kuhifadhi vitu vyako. Kwa hiyo ukipata kanyumba kakulipia 300,000, 600,000 natosha.